Haya ni mambo ya kuzingatia kwa mfanyabiashara yoyote anayeanza biashara mtandaoni au katika physical. Pengine una ofisi yako kabisa na unategemea wateja wanaopita njiani au unategemea pia ambao pengine ni wa online. Kuna vitu ambavyo lazima uvijue. Kitu cha kwanza lazima ujue hakuna biashara mbaya, okay? Wewe ndio utaamua hiyo biashara yako ifanye vizuri, yani iwe nzuri au ifanye vibaya, iwe mbaya. Wewe ndio unaamua. Ndio maana kuna watu wanauza maji na ni matajiri wakubwa zaidi ukiangalia China na nchi zingine. Umenielewa? Hata hapa Tanzania kina Bakhresa kina nani, ni moja ya biashara wanazofanya. Na wewe ukianza kuifanya ile biashara, maana yake kuna namna unavyoifanya ndio itaamua kwamba iwe biashara ambayo inakutengenezea au hapana. Tumeelewana eh? Kama utauza kwenye madumu, maana yake safety, usalama na usafi kidogo linakuwa changamoto pia. Kwa utauza kwenye small scale, lakini pia usambazaji, packaging ni vitu ambavyo huwa vinatofautisha huduma unayotoa wewe na au bidhaa unayotoa wewe na mtu mwingine. Sisi tumeelewana hapo? So kitu cha kwanza hicho. Lakini kitu cha pili lazima ujue kwamba chochote unachokifanya kwenye haya maisha, sawa, ni spiritual. Yaani maisha ni jambo la kiroho. Maisha ni kitu cha kiroho. Kwa hiyo kama ni kitu cha kiroho, maana yake ni nini? Unahitaji backup ya roho. Yaani lazima kuwe na nguvu ya kiroho nyuma yake. Ukifanya tu kwa akili zako, utajikuta unapitia vitu vigumu sana. Kwa hiyo lazima uwe upate msaada. Lazima kuwe na msaada. Na huo msaada ambao nauzungumzia ndio msaada wa kimungu. Kwa hiyo wengi wameshindwa kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kutumia akili zao asilimia zote.